Niendelee kukuhamasisha wewe unayenisikiliza, ingia katika simu yako ambayo ni simu ya smartphone, ingia katika YouTube, unaweza ukatupata moja kwa moja kwa jina la Rombo Mission TV. Vipindi vyote utavipata, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata vipindi vyetu ambavyo vinarushwa mara kwa mara kutoka hapa. Kumbuka Rombo TV ni kwa ajili ya utume wako. Tunapoendelea asubuhi ya leo, tunaingia katika kitabu cha Zekaria sura ya 7. Tumekuwa na mwendelezo wa kusoma kitabu cha Zekaria na kuona mambo mengi ambayo yalitokea. Kama nilivyoanza kueleza wakati nilipokuwa ninaanza uchambuzi wa kitabu hiki cha Zekaria, Zekaria na Hagai walitumwa na Mungu kama manabii baada ya wana wa Israeli au taifa la Yuda kutoka utumwani na kuja katika nchi yao ambayo ilikuwa imeharibiwa kabisa na mji wao Yerusalem ambao ulikuwa umeharibiwa kabisa wakati wakichukuliwa kwenda utumwani Babeli. Na walipokuja, Mungu alikuwa ametoa agizo kwa msaada wa mfalme Koreshi waje waijenge tena Yerusalem na kulijenga tena hekalu. Na walipokuja kwa ajili ya kulijenga hilo hekalu, walianza ujenzi kwa muda wa miaka 2, wakakutana na upinzani kutoka kwa wenyeji na ujenzi ule ukakwama kabisa. Wakati ujenzi ule unakwama kabisa, kwa sababu majirani wa wenyeji wa nchi ile waliokuwa wanakaa waliwavunja moyo, kazi ikasimama. Wakati Mungu alikuwa amewaambia warudi, kazi ilipokuwa imesimama kama jinsi ambavyo Biblia inaonyesha, ikasimama kwa muda wa miaka 16. Ndipo Mungu akamwamsha Hagai kuanza kuiamsha tena hiyo kazi na kumwambia Hagai, mnashindwaje kujenga nyumba ya Mungu wakati ninyi mnajenga nyumba zenu? Akawaambia, pandeni milimani mkakate miti muje mjenge nyumba ya Bwana. Sio wakati wa nyumba ya Bwana kukaa ikiwa imeharibika namna hii, alafu ninyi mnaenda kukaa kila mtu nyumbani kwake katika nyumba nzuri. Hagai akahamasisha, lakini wakati Hagai anahamasisha, Mungu akamuibua tena Zekaria ambaye sasa alimpa mafunuo ya ndani zaidi ya jinsi ambavyo Mungu alitaka hekalu liwe kwa mujibu wa kile kilichofundishwa katika kitabu cha Zekaria, kwa sababu kitabu cha Zekaria kimo na mafumbo mengi zaidi. Kilikuwa kinaonyesha kwamba pamoja na kwamba wanalijenga hekalu, lakini wanadamu wanapaswa kuelewa Mungu anataka nini, Mungu anataka wafanye nini katika miili yao ambayo ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafunuo mengi ya Zekaria yanakuwa na unabii ambao unakuwa mara mbili, na unabii wa kwanza ukielezea ujenzi wa hekalu halisi, na unabii wa pili ukituelekeza sisi ambao ni wanadamu, ambao miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, tuweze kuyaishi maisha ya utakaso kama vile hekalu lile lilivyojengwa katika hali ya usafi, na sisi pia miili yetu ibaki kuwa katika hali ya usafi. Na hivyo sasa tunamwona Zekaria akitoa maono mbalimbali kama jinsi tulivyokuja kuona huku nyuma. Na leo sasa katika Zekaria sura ya 7, baada ya hekalu kuwa linajengwa, Wayahudi kadhaa wakaja wanauliza maswali, kwa sababu wanakumbuka tulipokuwa kule utumwani tulikuwa tukifunga, na mfungo waliokuwa wakiufunga walipokuwa utumwani ulikuwa ni kwa ajili ya kumlilia Bwana aweze kuokoa. Kwa mfano kule utumwani walikuwa wana mifungo kadha wa kadha. Mfungo wa kwanza ulikuwa ukifanyika mwezi wa 10. Katika huo mwezi wa 10 walikumbuka jinsi walivyozungukwa na kuchukuliwa mateka. Lakini mfungo mwingine ulikuwa ni mwezi wa 4 ambao walikuwa wakifunga katika ile siku ya 18 ya mwezi, ambapo wanakumbuka jinsi ambavyo kuta za miji ya Yerusalemu zilivunjwa. Na mfungo mwingine ulikuwa unafanywa katika mwezi wa 5, na mfungo huu ulikuwa kumbukumbu ya kumwomba Mungu awasamehe dhambi zao kwa ajili ya uharibifu wa hekalu. Na mfungo mwingine ulikuwa ni wa mwezi wa 7, ambao mfungo huu pia ulikuwa ni kwa ajili ya Gedalia, ambapo Wayahudi au mfalme wa Wayahudi alichukuliwa pale Yerusalemu.
Na hii ukitaka kuipata vizuri, nenda kasome kitabu cha Wafalme wa Pili sura 25 fungu la kwanza, lakini pia uendelee kusoma fungu la 4, fungu la 8 mpaka la 9 na fungu la 25. Na pia katika kitabu cha Zekaria sura ya 7 unaweza ukaangalia pia sura ya 8 fungu la 18 mpaka la 19. Wayahudi wanakuja wanamwambia Zekaria, sasa tukishamaliza kujenga ile hekalu bado tutaendelea kufunga? Zekaria anawajibu anasema, mulifunga kwa sababu ya ugumu wenu wa kutolisikia neno la Mungu. Iwapo utalisafisha hekalu na kulijenga hekalu na mkabadilisha njia zenu mbaya, hakutakuwa tena na haja ya mfungo, kwa maana Bwana atakuwa pamoja nanyi. Nanyi wenyewe pia mnakumbuka kuna wakati Wayahudi au Mafarisayo walimfuata Yesu wakamwambia, mbona wanafunzi wako hawafungi? Na Yesu akawajibu akasema, wanapokuwa na Bwana wao hawana haja ya kufunga. Mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo Mungu alichokizungumzia, hawa watu wanakuja wanasema tuendelee kulia. Hauwezi ukalia wakati uko kwenye harusi. Hauwezi ukafunga wakati uko kwenye harusi. Lakini mambo yanapokuwa magumu inabidi ufunge. Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walipojitahidi wakati fulani kumuondoa mapepo mtoto fulani aliyeletwa kwao na mama yake, wakashindwa. Yesu alivyokuja mara moja akayaondoa yale mapepo. Wakamwambia, mbona tulishindwa? Akasema ni kwa sababu ya ugumu na imani yenu haba, na hamtaweza kufanya mambo haya isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Kwa hiyo swala zima la kufunga ni pale ambapo unaona sasa kuna vitu katika maisha yako hayaendi vizuri, hapo lazima ufunge na kumlilia Mungu arekebishe hivyo vitu. Ni pale unapoona imani yako haiendi vizuri, lazima utafute njia ziada ya kumwomba Mungu aweze kukusaidia mambo yako yaende vizuri. Kwa hiyo Zekaria anawaambia watakapotoka katika swala hili la utumwani, wakalijenga hekalu kama jinsi alivyokuwa akiwahamasisha. Na ndio anasema tatizo bado mnaiacha nyumba ya Bwana ikiwa imeharibika, alafu ninyi mnakwenda nyumbani mwenu. Na anamwambia Hagai, kwa sababu hii nitazifanya mbingu ziwe kama shaba, hazitatoa mvua, na mtapanda lakini mtavuna kidogo, mtapata hela ya mishahara mtaweka kwenye mifuko iliyotoboka, hamtaiona. Ni kwa sababu mmemdharau Mungu, mmelidharau neno lake, mmedharau nyumba yake, mmedharau hekalu lake, na hivyo Mungu amewaacha. Lakini mkimrudia Mungu, Mungu atakuwa pamoja nanyi. Na unapokuwa na mfalme hakuna haja ya kufunga, kwa maana kila kitu kinapatikana kwa mfalme. Kwa hiyo dawa ya kuondokana na matatizo na shida za ulimwengu ni sisi wenyewe kukubali kurudi chini ya mapenzi ya Mungu, kama tulivyosoma neno lake litutakase, na likishatutakasa lituelekeze, Roho wake atuongoze, tukae na Bwana milele, kwa maana sasa tutakuwa katika sherehe tukiwa na bwana harusi wetu, na sisi kama kanisa tukiwa ni bibi harusi. Kwa hiyo Zekaria anajaribu kuonya hivi vitu ambavyo maswali yaliletwa kwake. Sasa asubuhi ya leo ni kuombe upite pamoja nami tunapoenda kusoma katika kitabu hiki cha Zekaria sura ya 7. Tunaposoma Zekaria sura ya 7 tunakutana na habari ambayo Zekaria aliandika. Zekaria aliandika kuhusiana na mifungo. Zekaria 7:1. Ikawa katika mwaka wa 4 wa mfalme Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria siku ya 4 ya mwezi wa kenda, yaani Kisleu. Basi watu wa Betheli walikuwa wamewatuma Shareza na Regem Meleki na watu wao ili kuomba fadhili za Bwana na kusema na makuhani wa nyumba ya Bwana wa majeshi na hao manabii ya kwamba, je, yanipasa kulia katika mwezi wa 5 na kujitenga na watu kama nilivyofanya miaka hii mingi iliyopita? Ndipo neno la Bwana wa majeshi likanijia na kusema, waambie watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7 katika hiyo miaka 70, Je, mlinifungia mimi kwa lolote? Mlinifungia mimi? Na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu na kunywa kwa ajili ya nafsi zenu? Je, hayo siyo maneno aliyoyasema Bwana kwa vinywa vya manabii wa zamani, wakati Yerusalemu ulipokuwa na watu na kufanikiwa, na miji yake iliyokuwa ikizunguka, na wakati ule ambao nchi ya Negebu na Shefela ilipokuwa ikikaliwa na watu? Kisha neno la Bwana likamjia Zekaria na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba, fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amwonee ndugu yake rehema na huruma. Tena msidhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini wala mtu awaye yote miongoni mwenu asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakaisikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo, ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Katika fungu la 13 anasema, ikawa kwa sababu alilia wao wasitake kusikiliza, basi wao nao watalia, wala mimi sitasikiliza, asema Bwana wa majeshi. Lakini nitawatawanya kwa upepo wa kisulisuli katika mataifa yote wasiomjua. Basi hivyo ndivyo ilivyo ukiwa nchi baada yao, hata hapakuwa na mtu aliyepita katikati yake wala aliyerudi, maana walifanya nchi iliyopendeza sana kuwa ukiwa. Kwa hiyo pale ambapo tunashindwa kuelewana na maneno ya Mungu, tukaanza kuwaonea wajane, tukaanza kuwaonea yatima, tukaanza kuwaonea wanaofanya kazi mashambani mwetu, tukaanza kuwaonea watumishi nyumbani, tukaanza kufanya hivi, tunajiandaa kwa laana kubwa ambayo Mungu anasema baadaye itakuwa ukiwa. Ili kuondokana na laana hii, ndipo tunapopaswa kufunga. Mungu anasema unapokuwa unafunga, unafunga ili kwamba umsikilizishe Bwana toba yako. Lakini kama unakwenda kanisani unafunga, alafu bado huku unawaonea watu, mfungo wako ni bure. Kama unakwenda kanisani na kufunga na kukaa hata siku mbili tatu ukiwa katika mfungo, wakati unaonea watu ambao hawakustahili kuonewa, mfungo wako unakuwa ni bure. Kabla ya kuanza mfungo, hakikisha umerekebisha maisha yako dhidi ya watu wote ambao hawafurahishwi na mwenendo wako au wanahisi unawaonea. Ndipo sasa unaweza kwenda kufunga. Na ndio maana Mungu anasema unapokuwa umelijenga hekalu la mwili wako na kumruhusu Roho Mtakatifu akakaa ndani yako akasafisha udhalimu wote, huna haja ya kufunga tena. Lakini iwapo utafunga ukiwa unaendelea kufanya udhalimu, utakuwa hujafanya lolote. Asubuhi ya leo ni kuombe, kwa kuwa neno la Bwana linatakasa, acha lidumu katika maisha yako liweze kukutakasa, ili uweze kuwa kiumbe ambacho kitampendeza Mwenyezi Mungu, na hivyo utakuwa tena na haja ya kulia, bali utakuwa ni mwenye furaha mbele za Mungu. Asubuhi hii ninapoenda kuhitimisha, kumbuka masomo ya asubuhi yameletwa kwako nami mtumishi wako Mchungaji Julius Temba, nikikuomba usisahau kupitia katika page zetu, usisahau kupitia katika akaunti zetu YouTube, andika neno Rombo SD, andika neno Rombo Mission TV na utakutana nasi moja kwa moja. Mungu akubariki sana, tuombe pamoja. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Asubuhi ya leo umetufundisha jinsi ambavyo tunapaswa kuyatakasa mahekalu ya roho zetu, ili kwamba tusiwe na haja tena ya kufunga, bali tusherehekee kuwepo nawe katika mioyo yetu. Kuna mtu ambaye anasikiliza asubuhi ya leo, kuna mtu ambaye anatazama asubuhi ya leo. Tunaomba mtu huyo ukamuongoze katika kweli yote, ili maisha yake yaweze kunyooka. Akiwa kazini afanikiwe, akiwa shambani afanikiwe, akiwa mjini afanikiwe, akiwa kijijini afanikiwe. Na yote hii ifanyike chini ya mapenzi yako, kwani tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.